Viewers wa Precious Channel, bila shaka weekend yenu ilikuwa safi, weekend yangu ilikuwa bomba. Tunaendelea na mastori ya town. Sasa story hii inayokuja hapa, ya kwanza niongee kidogo kwa sababu kuna watu wanakuwa wana panic. Bwana, hapa ni sehemu ya mastori ya town na viewers wanataka kusikia mastori mbalimbali. Achaguliwe sijui nani nani akitengeneza story huko, kama ambavyo tumeshawahi kusema, msimuliaji nitakuja hapa nitaiongelea kwa sababu channel hii inanifikishia comments za watu ambao wanalalamika, oh, sijui nini nini. Kwa kweli mko kwenye sehemu ambayo sio sahihi, kwa sababu hapa mtu ataongelewa kulingana na story na hakuna sijui kuficha ficha au kuogopa ogopa. Basi bwana, tunaendelea. Story ya leo inahusu Wema Sepetu. Wema Sepetu baada ya lile scandal lililotokea la kuhusu kuiba umeme, pia wakaenda wakakuta tena na maji pia nayo mita pale nini, mambo yamefanyika. Kwa hiyo na wizi tena wa maji tena ukawa umejulikana. Kwa hiyo baada ya hivyo mwenye ile nyumba akawa ameamua kulipia kila kitu, na Wema Sepetu kwa jinsi ambavyo magazeti yameandika ni kwamba akawa ametimuliwa. Ila wengine wanadai kwamba mwenyewe akawa ameamua kuhama, ameamua kwenye nyumba yake huko Mbezi Beach. Sasa hapo sasa wadau sasa wakaanza sasa kushangaa inakuwaje sasa tena kuna mwenye nyumba jamani. Wema alishaga sema kwamba ile nyumba ya kwake, na ndo kila mtu anavyojua hivyo kwamba nyumba ya Wema, na alileta watu wa TV kitu kama hicho, wakawa wamerekodi nyumba yake, kama sema sijui kanunua sijui milioni ngapi sijui nini nini. Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Sasa hivi tena mambo kwamba sijui eti mwenye nyumba tena sijui Wema katimuliwa. Sasa watu wengi wanashangaa tena, Wema si ndo mwenye nyumba jamani? Jamani, mimi nacheka lakini ndo kama hiyo, kwa sababu wewe ninacheka kulingana na comment za watu. Maana yaani watu wakicomment wana comment vitu vya ajabu. Yaani unaweza ukacheka mpaka basi. Kwa mimi nikicheka hivi kuna wengine wanasema, oh, kicheko chako sijui nini jamani eh. Hebu mwacheni msimuliaji ajimwage, eh? Niacheni jamani. Kwani nitasimulia nisicheke? Ni kama kitu kinachekesha nisicheke jamani? Basi ndio hivyo. Kwa hiyo sasa bibie kama kahamia huko Mbezi Beach, kama sijui ndo nyumba yake sijui alionunua. Kwa hiyo sasa watu ndo wanazidi kushangaa kwamba huyu kama alianza kudanganya mwanzoni nyumba ni ya kwake na ameinunua. Sasa hivi tena nyingine tena kanunua huko Mbezi. Kwa sasa ni watu hapo wanashangaa, wanasema jamani huyu binti alishasema ile nyumba ni ya kwake, tena sasa hivi tena kuna mwenye nyumba. Ila jamani, maisha haya ni bora tu kaishi maisha yako. Baba kusema sijui una nini, sijui una gari wakati huna hata baiskeli. Maisha haya ishi tu kawaida ili uwe na, yani uenjoy maisha yako. Maana ukiishi kwa danganya sijui nina hiki nina hiki, alafu mwisho wa siku hauna, kwa kweli unajiongopea mwenyewe, kwa sababu unaowaongopea hamna hasara wala faida, lakini ni kwako mwenyewe kwamba unajiongopea kwamba nyumba yako kumbe sio yako na unalipa labda kodi nini. Kwa hiyo ndio hivyo basi. Na wale ambao mna mawazo nini, weka comments hapo chini. Lakini kama nilivyowaambia jamani, pole akiongelewa mtu wako, pole akiongelewa Wema, kwa sababu story imetokea huko na watu wanataka kuisikia, italetwa hapa. Kwa hiyo wewe unakuja hapo ukapanic, yani unapanic bure kwa sababu unapoteza nguvu za kupanic. Usipanic, sikiza story, inasikitisha sikitika, inafurahisha furahi. Basi yani hii ni njia mojawapo pia ya kumtia nguvu huyo na mtu ambaye unampenda ili aweze naye kuongeza juhudi zaidi katika kufanya mambo yake. Okay? Kwa hiyo hapa hakuna sijui cha kumleta hapa mtu sijui nini nini, hapana. Story imeombwa na viewers iletwe na imeletwa. Kwa hiyo ndio hivyo. Bye.